Neema yako tena ambayo umetupa katika siku ya leo Bwana, katika hafla hii ya maadhimisho ya kanisa letu, tunakubariki Mungu wetu. Asante kwa kuwa Bwana upo mahali hapa sasa na utaenda kutuongoza katika shughuli hii yote kuanzia sasa. Na Bwana, ninaweka watu wako wote mikononi mwako, wale walioko njiani na wale waliokwisha kufika. Mungu, mkono wako uendelee kuwatunza katika jina la Yesu Kristo. Nafungua Bwana ibada yetu hii rasmi sasa katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu kwa shangwe na nderemo. Haleluya. Baba Askofu, Baba Mchungaji, ndugu yangu Mchungaji Mbaga, katibu wa kanisa na wachungaji wote mlioko hapa, mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Lushoto Mheshimiwa Comrade Matthew Baruku, ndugu waumini na washirika wote wa kanisa la TAG, si ndio? Nikakosea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaanza kwa maneno kutoka Wagalatia 6 mstari wa 9 yanayosema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, kutenda wema ni wakati wote. Ibada tunazofanya tunavyoelekezwa na kufundishwa juu ya kutenda wema. Kwa hiyo kutenda mema ndio jambo kuu ambalo Mwenyezi Mungu amelihimiza. Na kutenda wema ni pamoja na kuishi vyema na ndugu zako, kuwaheshimu wazazi, kuwaheshimu viongozi wa serikali na wa kidini na kuwatii, si ndio? Maana kama huwezi kumheshimu mzazi wako, ni maana hata Mungu huwezi kumheshimu. Kama huwezi kuheshimu viongozi wako, hata Mungu usiyemuona huwezi kumheshimu. Kwa sababu wanasema heri watendao wema, maana ufalme u karibu yao. Amen. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kushikamana kwa ajili ya kanisa. Sisi kama serikali tuko pamoja na nyinyi kuhakikisha mnafanya shughuli zenu za kuabudu na kumcha Mwenyezi Mungu. Makanisa na misikiti ni sehemu za kuunganisha waumini na Mungu wao, si ndio? Kwa sababu pamoja na yote tupo duniani, lakini kwa lengo moja, kumtumikia Bwana, si ndio? Maana yako maisha baada ya maisha haya tuliyonayo leo. Vipi maisha yako uliyoyaandaa baada ya hapa leo, si ndio? Kwa hiyo leo naambiwa katika tukio tutakalofanya ni miongoni mwa matukio ni pamoja na harambee kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Kiwanja, kwa ajili ya kiwanja cha kanisa, si ndio? Kwa hiyo niwaombe sana tujitolee. Mtu una 100, una 200, una 300, tuamini kwamba tunawekeza kwa ajili ya Mungu, si ndio? Na ule wimbo unasema kama ingekuwa, yani Mungu angekuwa anapewa rushwa, basi maskini tusingeenda mbinguni, si ndio? Lakini hivi matendo mazuri tunayoyafanya ndiyo yanatuandalia mapito ya huko mbele tunapokwenda, si ndio? Kwa hiyo ukiwekeza kwenye kanisa umewekeza kwa Mungu, si ndio? Ukiwekeza kwenye misikiti umewekeza kwa Mungu. Ukimsaidia yatima umewekeza kwa Mungu. Ukimsaidia mjane umewekeza kwa Mungu. Na uwekezaji huo ni wenye kudumu. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tujitolee wakati utakapofika kumuunga mkono baba mchungaji kuhakikisha kwamba na sisi tunapata eneo letu tunalolimiliki kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu. Amen. Amen. Na mimi niwahakikishie kwamba na mimi nitatoa mchango wangu. Ile harambee ilikuwa nifanye kwa sababu itafanyika baada ya ibada. Sasa nisivunje utamu wa ibada. Ibada iendelee, lakini kwa kuwa mwenyekiti wetu wa halmashauri yupo, nitamuomba ataiendesha hiyo harambee kwa niaba yangu. Na mimi niahidi kwamba kwenye hiyo harambee nitachangia shilingi 500,000. Naiahidi mapema.
Sababu na mimi nimeshtukizwa nikaambiwa moja kati ya shughuli ni hii. Kwa hiyo nitatanguliza 100,000 lakini mtanidai 400,000, si ndio eh? Ehe, na mwenyekiti hapa najua atafanya harambee nzuri sana, kwa sababu na yeye sasa hivi hapa anavaa viatu vyangu, ana vya mwenyekiti lakini ana vya kwangu. Kwa hiyo naamini harambee itakuwa nzuri. Tuseme wote amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi niwashukuru sana, niwaambie tuko pamoja na nyinyi. Tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana, lakini uchaguzi wa serikali za mitaa uko mbioni. Sawa ndugu zangu? Tujitokeze kwa wingi kujiandikisha. Sawa sawa? Ili tupate nafasi ya kuchagua na kuchaguliwa, kwa sababu hiyo ni haki yetu ya msingi, si ndio? Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo msikae nyuma nyuma, hili na lenyewe ni jambo la muhimu. Lakini tuendelee kushiriki katika shughuli za maendeleo. Sawa sawa? Sisi viongozi wenu tupo mahali popote penye changamoto, tuko tayari kushirikiana na nyinyi kuhakikisha tunazikabili. Sawa? Tuendelee pia kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kiongozi wetu, kwa sababu ya kazi nzuri anayoifanya. Wako watu nchi zao zimeendelea lakini hawana utulivu kwa sababu ya amani. Sisi nchi yetu tumepiga hatua kwa sababu tuna amani, si ndio? Tuna utulivu. Sote tumekusanyika hapa bila kuulizana makabila, bila kuulizana dini. Mimi ninakuja hapa kuhubiri kwenye kanisa ni Muislamu, lakini nimekaribishwa kwenye shughuli hii. Ni kwa sababu ya utulivu tulionao kama nchi, ni kwa sababu ya amani tulionayo. Hakuna kitu kikubwa kwenye nchi kama amani na utulivu. Maendeleo yanatafutwa, lakini hivi vitu havitafutwi ndugu zangu. Vinapaswa kulindwa. Sisi tunavyo, wajibu tulionao ni kuhakikisha tunalinda. Na katika maandiko yote hakuna maandiko kwenye Biblia, kwenye Torati, lakini vile vile kwenye msahafu, hakuna mahali panahimiza chuki. Kila mahali kwenye maneno ya Mungu yanahimiza amani, yanahimiza umoja, yanahimiza mshikamano. Sawa sawa. Kwa hiyo tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kulinda amani tulionayo. Sawa sawa. Hilo ndio kubwa ninalowaomba ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.